Sioni ukipita bunge, lakini kama watatumia wabunge wengi kama vile imekuwa sheria ikipita bunge kiholela, hata ikiwa ikipita bunge tutaenda kotini tuibandue, manake huwezi tengeneza sheria ambayo inakiuka katiba yenyewe. Sheria yoyote ambayo inaundwa Kenya na ambayo inapelekwa bunge lazima kwanza ipite na ihusiane na katiba, maanake katiba ndio sheria ile kuu zaidi, na sheria yoyote ambayo haiambatani na katiba yetu, hiyo sheria haiwezi kuwa, na hata kama ikipitishwa bungeni, koti yenyewe itaitoa na itaitupilia mbali. Kwa hivyo niseme ya kwamba kipengee cha 37 hakijafuatwa kamwe, kinatekelezwa kupitia sheria mbili ambazo ni za zamani sana, ambazo ziliundwa kabla Kenya kupata uhuru. Moja ni Public Order Act na nyingine ni Penal Code.
Yes. Ehe.
Na niseme ya kwamba wakati kunaandamanwa, katika hizo sheria kwanza kunafaa kutengenezwa sheria ndani yake na waziri mkuu wa kuangazia mambo ya kuhakikisha nchi iko na amani na kuhakikisha nchi imetunzwa na imedhibitiwa vilivyo, ambaye hivi kwa sasa ni Profesa Kindiki ambaye yeye mwenyewe ni mwanasheria shupavu sana katika nchi ya Kenya, na yeye mwenyewe anafunza sheria. Kwa hivyo katika kila miaka 10 wafaa kutengeneza hizo sheria, na zile sheria za mwisho zilitengenezwa na Mheshimiwa Amos Wako wakati alikuwa mkuu wa sheria nchini, na zinasema ya kwamba kabla polisi kutawanya watu wowote, lazima kupeana onyo kwa njia kubwa zaidi, ukiangazia na inspekta moja wa polisi aseme akitumia vipaza sauti aambie watu sasa maandamano yalikuwa mazuri, lakini hivi kwa sasa yameanza kuharibika, na hivyo basi twaomba mtawanyike na waape muda.
Ehe. Ehe. Ninaona
Lakini hivyo sivyo tumeona Kenya, na hiyo sheria haijafuatwa kamwe. Vile wanafanya ni kupiga risasi mara moja ama kufyatua vitoa machozi, na hapo ndipo wananchi huwa wanakasirika na sasa furugu inaanza.
Pia wamekuwa wakilaumu kwamba wale ambao ni waandamanaji wakati mwingine wanapatikana na silaha, na ndio sababu kuu serikali imekuwa ikijificha katika swala hili kusema kwamba ndio maana wengine waliumizwa, wengine waliuawa.
Kwa yale maandamano yote nimeona kutoka yale ya Azimio na yale ya Gen Z, waandamanaji huja wakiwa hawana chochote, hawana mawe. Wengi wakati wa Gen Z walikuwa wanashika tu simu na maji, lakini wakati polisi inaanza kufyatua risasi ama vitoa machozi, hapo ndipo vijana utafuta mawe na vitu zingine na furugu inaanza. Kumaanisha ya kwamba polisi wasipojihusisha na maandamano.